An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kullu yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu ta'dilu bayna ithnaini sadaqa wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmilu lahu 'alayha au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa walkalimatu at-tayyibatu sadaqa wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa wa tumitu al-adha 'ani at-tariqi sadaqa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallam anasema katika hadithi hii, kullu sulama, kila kiungo. Sulama almaqsudu biha mafasilu linsan, ni hizi mafasili hizi, hivi viungo vya viunganishi hivi, tumefahamiana hivi hivi katika mwili. Mtume sallam anasema fi jismi linsani kuna 360 mifsal, kuna hivi viungo hivi viunganishi 360. Tumeeleza katika hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim nafikiri. Kwa hiyo hivi viungo vyote hivi sadaqa, vina sadaqa. Kullu yawmin tatlu fihi shams, maanake vinapata ujira kila siku ambayo linachomoza jua. Tumefahamiana kama nilivyotangulia kusema, ili upate sadaka uwe una makusudio mazuri katika ile siku yako. Tumefahamiana eh? Usiamke ikawa makusudio na auhamu zako zinawaza kudhuru wengine, zinawaza tafrani. Tumefahamiana. Kwa hiyo ukiwa na makusudio mazuri, basi viungo vyako vyote hivi vitakuwa vimepata ujira siku yako hiyo ambayo jua limechomoza, siku mpya. Na akataja baadhi ya vitu hapa ambavyo ni sababu ya wewe kupata ujira na sadaka. Akasema taadilu baina ithnaini sadaqa, kuwapatanisha watu wawili ni sadaqa ya mwili mzima. Watuinu rajul, na kumsaidia mtu fi dabbati, katika mnyama wake, fatahmilu lahu alaiha, ukambebea. Tumefahamiana mizigo, tumefahamiana kuiweka pengine katika sehemu ambayo anataka kuiweka, almuhimu ukatoa aina ya msaada. Au tarfa'u lahu alaiha, au ukamnyanyulia mzigo wake ukampandishia kwenye nini, kwenye kipando chake. Leo tuna gari, si ndio? Na vifaa vingine, baskeli, pikipiki. Mtu ana mzigo, unamuona anapata tabu, ukaamua kumsaidia, kule ule msaada wako ni nini? Ni sadaqa. Walkalimatu tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri. Alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri pia ni sadaqa. Kule kuzungumza kwako wewe maneno mazuri katika maisha yako na wenzako, ukawa na muamala mzuri wa maneno, basi ni nini? Ni sehemu ya sadaqa vile vile. Wa bikulli khutwatin, na kila hatua moja, tamshiha ila salati, ambao unaitumia hatua hiyo kuelekea msikitini kusali, sadaqa, unalipwa nini? Ujira wa sadaqa. Ndio maana kuna masahaba walikuwa wanaishi sehemu za mbali, walikuwa wakija kusali Masjidun Nabawi, wanamuomba Mtume sallam, kwa nini tusiswali kule tulipo? Kwa nini tusisogee karibu na masjid tukajenga huku tukakaa huku? Mtume akamwambia kaeni huko huko, kwa faida hii kwamba kule kuwa mbali na msikiti ndio kuzidi kwa ujira wenu. Watumitu ladha ani tariqi sadaqa, na kuokota uchafu. Tumitu ladha, kuondoa uchafu, ani tariqi, kuutoa njiani, sadaqa pia ni nini? Ni sadaqa. Wa huwa juz'un min al-iman, ni sehemu ya nini? Ya iman. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo katika hadithi hizi mbili tuliyoisoma kabla ya hii na hii, zote zinaonyesha kwamba binadamu ana fursa ya kupata ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila analolifanya katika maisha yake. Alaysa kadhalika?